Katika sekta ya usafiri hususan kwenye eneo la usafirishaji la mizigo la Northern Corridor linalounganisha mataifa matano ya Afrika Mashariki ili kuongeza idadi ya mizigo inayosafirishwa kwa mataifa hayo. Akizungumza pembezoni mwa mkutano wa mamlaka ya usafirishaji huo, katibu wa barabara na usafiri nchini Mohamed Daghar amesema kuwa Kenya inalenga kuongeza idadi ya mizigo inayopita katika bandari ya Mombasa kutoka tani milioni 35 hadi tani milioni 36 mwaka huu.
Therefore, without further ado, after that we'll have a brief special session by remarks by the members of the Council. For Ministry of Roads and Transport, Republic of Kenya, who is also the host.
Through the Northern Corridor arrangement, we are working together to remove all the non-tariff barriers. Once we remove those, I think there'll be smooth ride for the transporters and traders using the corridor. We don't want our corridor to be very expensive. We want it to be affordable for the transporters. So we shall do what it takes to reduce. But also, if, for example, we move most of the goods by rail, I think even that will cut on the costs.
We have a very robust infrastructure in place. Our cargo dwell time has really reduced to 1.25 day. We have a ship turnaround of a 1.5 day. That a ship comes, docks, and eventually leaves. We also have a robust infrastructure. We continue to invest with our A109, our roads from Mombasa all the way to Malaba. We not only evacuate cargo through road, we also evacuate it through rail.
Licha ya Rais William Ruto kutangaza kuondoa mswada wa fedha wa mwaka